For sure.
Vitu ni vingi sana kakaangu.
Noma.
Au vipi?
Nicknames ni nyingi sana.
Ndio. Kaka, hivi nickname ya Rango alikupa nani?
Watu.
Nani?
Watu.
Watu walikupa? Rango ni nani?
Rango ni katuni fulani hivi. Yes.
Tabia zake unazijua lakini?
Sifuatilii sana. Ila
Unapokeaje jina afu hujui maana yake?
wengi wakitaka wape.
Karibu sana mzee wangu, kwa mara ya pili tena tunakutana toka umeingia WCB.
Yeah.
Na nataka tumuongelee D Voice ambaye ameshaachia albamu yake, yupo hapa kati sasa hivi. Imagination na watu wengi wanaamini kwamba kijana sasa hivi 50,000, 200,000, 300,000 hazimpigi chenga. Maisha ya D Voice kwa sasa hivi yamefikia kwenye hatua gani ambazo kwenye maisha yako uliwahi kuzitamani?
Kwanza first of all niseme asante sana Mwenyezi Mungu, asante sana pia Watanzania. Kuna support kubwa sana ambayo naipata kwao. Support kubwa sana naipata kwao. Wana support sana. Sasa hivi kusema kweli tunapitia wakati mgumu, lakini sio kama zamani. Yaani tunapitia wakati mgumu kwa sababu kuna viasi kuanzia sasa hivi tunavihitaji tuvishike.
Sure.
Lakini ambavyo tulikuwa tunatamani tuvishike zamani sasa hivi tunavishika. Kwa kuna vingine ambavyo tunatamani tuvishike. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu nimepiga hatua kubwa sana kutoka nilipokuwa mpaka sasa hivi. Kuna namna fulani, yani kuna hela fulani au kuna maisha fulani kwangu yamekuwa ni ya kawaida tofauti na before. Kuna maisha fulani ukaona bwana siku nikija kuyamiliki haya itakuwa sio poa. Asante sana kwa hilo, Mungu anibarikia.
Si ndio? Natamani kujua kitu kimoja kutoka kwako. Ni kama ukipita kwenye baadhi ya mitandao, imani ya watu wengi sana kwako wewe toka umesign WCB imekuwa kama ipo chini.
Yeah.
Wanaamini kwamba D Voice mbona kama ni yule yule D Voice tunamjua. Yaani hawajaona kama umejipata au kuna vitu vimeongezeka. Kuna baadhi ya watu pia nikipita kwenye posti zako wanakuja wana comment pale. Kuna wana wa Insta wanakuja na comment zao, hapa WCB hapa wamepigwa hasara na vitu kama hizo. Ukikutana na vitu kama hizo kwa sasa hivi kwenye situation ambayo una push michongo yako, zinakukwaza kiasi gani na unazihandle vipi pale ambapo unakutana na comment za namna hiyo za washikaji?
Uzuri wa hilo nilishajifunza before. Toka Simba natambulisha msanii wa kwanza, sio toka natambulisha. Sasa hivi tu wenyewe Simba anaweza kaachia nyimbo, kuna mtu akaenda kucomment wewe naye ushaishiwa. Na ndo Simba, kwa hiyo huwezi kushangaa wewe D Voice. Kwa hiyo cha kufanya wewe endelea tu kuaminisha wenye mawe ambao wanaamini, waamini wasiamini, waamini kupitia mawe, sio kupitia maneno au comment eti kwamba umeniambia sina kipaji, kwa hiyo unataka nikusaidiaje, unaanza kuchambana na mashabiki. Inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo ni kuaminisha tu kupitia mawe kwamba mawe yapo, imradi ambao waamini, waamini wanaoamini waendelee kuamini zaidi. Yes.
Ni kwamba sasa hivi mpo kwenye situation ambayo mnaipigania Singeli, ni kama inaonekana kuna wana wanaidogosha ama mnachukuliwa baridi sana, au kuna misingi ambayo nyinyi mlishindwa kuiweka vizuri. Kwa mfano nilikuwa naona juzi kati mlikuwa mna post Insta story, niliona Dulla Makabila ameposti, Meja Kunta kaposti, wewe pia ukaja ukaposti ukasema kwamba nimeona ambacho kinaendelea sasa hivi, kuna mipango inabidi tuongee na Nasibu, vitu vikae sana, vitu kae hizo. Singeli kwa sasa hivi mnachukuliwa baridi, wakati tuko tunazungumza ya kwamba Singeli ingekuwa ni mziki fulani ambao ndo unaitambulisha Bongo Flava na vitu kama hizo. Mnachukuliwa baridi au ni nini kinaendelea ndio maana mnakuwa mna post hizo unazoziona?
Kwanza tu niseme ujue kwa bahati nzuri mziki wetu umekuwa sasa hivi, mziki wa Singeli umekuwa sana sana kiasi cha kwamba kuwashirikisha tu wasanii wa Bongo Flava au wasanii wa muziki mingine kukubali kufanya Singeli sio kitu kidogo, kwa sababu mfano ukiangalia mtu kama Simba ana heshima zake kupitia taasisi yake, hata pia kwa viongozi, kwa kumfanyisha tu Singeli na kukubali, that is na show how mziki wetu inakuwa. Unajua, kwa hiyo lazima mziki wetu unapokuwa tusiishi katika maisha yale yale. Yaani Lloyd Voice hata kama atakuwa anapitia changamoto, lakini sio zile ambazo alizokuwa nazo Temeke. Anapitia changamoto nyingine ambazo mpya ambazo hakuwahi kukabiliana nazo. Kama zamani nilikuwa napitia changamoto ya kodi 80,000, sasa hivi nitapitia changamoto ya kodi 400,000. Labda kama zamani nilikuwa napitia changamoto ya kula 10,000, sasa hivi nitapitia changamoto ya kula 40,000. Yani kwa kadri mziki wetu unavyozidi kuwa na watu wengi wanavyozidi ku accept kwamba mziki umekua, ni vyema pia watu wajue mziki wetu umekua, kwa wajue pia thamani zetu zinakuwa. Kwa mtu asilete kwamba eti namlipaga, hapana, sio namlipaga. Mtu kakua ana invest, watu wana invest hela. Au ubaya wake pia wengine wapo nje wanajiinvestia wenyewe, akina Dula akina nani sijui hela zao za video watu wenyewe. Kwa mtu anavotoa hela yake kuinvest akiwa anaamini kuna kiasi kingi kitapata, alafu wewe unakuja kumdogosha eti kwamba kumpa 30,000, 40,000, laki sijui laki mbili, laki hata 500,000 ni hela ndogo sana kwa msanii kama Dulla Makabila, kwa sababu atajiandaa, atakuja na mabodi, atakuja na gari, atakuja na nini, na maana laki yote na kukaiteketeza kupa faida yeye. Kweli hata kama hatutakiwa apate faida, lakini nimekaga kama nibaki hata na hela yoyote mfukoni. Kwa lazima uangalie mazingira gani utaweka sawa ili mradi mtu aishi poa.
Kwa lazima waelewe hilo. Kwa watu wanalalamika kwa sababu thamani zao zimepanda. Nahitajika pia mkwanja wao upande, hata kama ni wana support yao.
Kwa upande wako wewe unadhani tuseme ndo sasa hivi vitu viwekwe viwango, msanii wa Singeli yani ambaye kidogo yani huyo apechi ya lolo kwa mbali, kiwango cha chini inabidi alipo bei gani?
Mimi ningependa wasanii ambao wapo wana hit lakini watu hawajajua hivyo, wangewapa hata 500,000 fulani, hata 400,000, yani hapo isiwe chini hapo, 500,000 400,000 fulani.
Si ndio?
Ya hata wakubwa ningewapa hata milioni fulani. Hata kama ni show mtu anajua labda pale nimeteketeza zangu 300 fulani 400 kupitia show, nikibaki zangu na 600 mfukoni, sio hela ndogo, si unajua?
Si ndio?
Yeah.
Noma sana. Nimejaribu kufuatilia kwa ukaribu situation ambayo imemkuta Dulla Makabila na kila ambacho uliweza kuweka kwenye Instagram yako pale Insta story.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wanahisi kupitia changamoto ambazo zilishatokea kati ya Dulla Makabila na bosi wako wa sasa hivi, namzungumzia Diamond Platnumz, wanahisi ni kama umezungumzia ile hali ya Singeli iko mikono salama kwa kipindi chote ambacho utakuwa na kwenye record label ya WCB.
Yeah.
Wanahisi kama Diamond yuko nyuma yako anajaribu kukupush hivi kwa ajili ya kwenda kuclear pia ile issue ambayo ilikuwepo na Dulla Makabila. Hiyo ina ukweli kiasi gani kwa D Voice?
Uzuri ni kwamba kwa bahati mbaya mimi sifuatiliagi vitu ambavyo sana sana vinakuwa vinihusu.
Yeah.
Swala la Dulla na Simba mimi sijuagi hata lilikuwaga ni vipi, hata sijui chanzo cha ugomvi. Ila ninachokijua ni mimi Dulla nafanya naye Singeli, ni msanii mwenzangu wa Singeli, ni brother katika industry yetu ya Singeli. Ni kuangalia tu tuna push na how tuna push. Yeye alipata nafasi ya kupush, akapush, na mimi natakiwa nipate nafasi ya kupush pale. Kuna nguvu, kuna energy ambayo wengine wanaweza kapushika, tuwa push pia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachozingatia ni point ni kupush muziki. Sio nani tena beef na nani. Simba hata kiwepo nyuma ndo watu ambao tunawahitaji. Wanaohitajika kutupush ni watu ambao wana uwezo bwana. Hapa tutawadhamini labda milioni 10 mtaanda tamasha, milioni 30, milioni 40. Sio watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo tunatamani tupate wawekezaji wengi katika muziki wetu bwana. Leo tutaanda tamasha la Singeli litakuwa hivi. Yaani utofauti tuone wasanii wa Singeli na zamani. Kwa hiyo tupate kujenga tu tofauti, sidhani kama au mengine yatakuwa.
Shida inakuwa iko wapi? Kwa sababu ukijaribu kupiga picha kwa asilimia kubwa ya wasanii wa Singeli, si kwamba tunazungumza kwa mabaya, ni namna ambavyo mashabiki wanawaona au kuwachukulia, the way ambavyo wamejiweka, masuala ya branding na issue kama hizo.
Yeah. Yeah.
Ukimtoa D Voice, ukiachilia mbali kuwazungumzia wasanii wengine, inaonekana kwamba shida kama inakuwa ni kwenu kwenye masuala ya umoja na issue kama hizo, kwa sababu mara nyingi sana kila mtu huwa anajitapa kwa upande wake kwamba mimi noma na nini. Of course ni nzuri kwenye game, lakini kuchukuliwa poa ama hii situation ambazo zinatokea sasa hivi, unahisi kwamba huenda ikawa ni matokeo ya nyie kutokuwa na umoja huu? Kwa sababu hata kwenye ukiangalia ile post yako ambayo umeiposti, kuna baadhi tu ya wasanii wa Singeli umeweza kuwa mention ama kuwa tag pale na sio wote.
Yeah. Yeah.
Hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya nyie kuwa mnachukuliwa poa.
Hapana, mimi kusema kuchukuliwa poa sidhani kama ni sababu, kwa sababu sisi sio kundi. Kusema eti labda sisi labda ni mabantu, kusema eti yani kila mtu analipwa kivyake. Kwa hiyo sio sababu ya kunichukulia mimi poa. Kusema eti sisi labda eti ni kikundi eti utulipe kwa pamoja. Hapana, huwezi kutulipa kwa pamoja. D Voice analipa kivyake. Kwa hiyo ukitaka kunichukulia poa mimi hujachukulia poa eti kwa sababu eti sisi hatuna. Yaani umoja wetu wewe kuhusu wewe kutoa kwako hela. Yaani umoja wangu mimi kutokuwa na umoja sisi na wasanii wengine. Hauingiliani na wewe kutokutaka, kwa sababu haukutaka kikundi cha Singeli, umemuita D Voice. Ina maana ukimuita Dulla hujataka kikundi cha Singeli, umemtaka Dulla. Kwa hiyo mlipe hela ambayo Dulla anataka.
Ndio.
Au toa kiwango cha Dulla, yeah.
Niliona pia uliweka Insta story kwamba mabro wanakusumbua sana, wanafukuzia sana mali yako.
Yeah.
Na kwa maelekezo ya ile caption ambavyo ulikuwa umeiweka ni kama kuna mali yako ambaye na wakati umepost hiyo kitu alikuwa ipo ana trend na Karini Simba kakangu. So ulinitumia ile video.
Oh yeah.
Bwana Rango vipi tena?
Wanaingiza kwenye msala, sio?
Unajua zile.
Oh yeah.
Ndo Karini Simba ndo huyu ambaye anasumbua, wanafanya mabro wanasumbua sana.
No, Karen Simba tu ni mnajuana nani mshikaji. Na hata ile yenyewe ile tulifanya kama ni clip, tulikuwa katika nini ile bosi anakuja ile Simba. Kwa tukakutana tu pale tukabutua. Lakini kuna watu niliwalenga na niliwalenga wameshajua kwa nini niliwalenga. Kwa hiyo niliwaambia tu my bro
Kwa ni kwamba una mwanamke wako ambao mabro wanamsumbua.
sana.
Kweli?
Yeah.
Na nikaja kuona pia ukaja ukaiweka nyingine ya kusema kwamba kwa sasa hivi yani unampokea vitisho, watu wanataka kukufanyia vitu vibaya. Ndio huyo huyo mwanamke anasababisha unapokea vitisho pia.
Sasa nilivyopost hivyo kuna watu wakasema bwana ukiendelea sijui ukijifanya sijui unaorodhesha sijui nini na nini tutakubutua. Unajua maneno yamekuwa ni mengi.
Kina nani?
Watu tu ambao tupo nao kwenye game.
Watu gani hao? Mabro.
My brother. Kwa kaona bwana, kwa nini mnitishia wakati mimi na watu na Tanzania, mimi ni Mtanzania, nchi yangu ina amani na uhuru. Kwa nini nianze kutishiwa na nikae kimya wakati nina vyombo vya habari vya vya kuwapa. Kwa nikapandisha pale nikaona bwana tusichukuliane poa bwana. Eti kisa labda eti dogo janja, hapana.
So ushakutana na situations za namna hiyo kuletewa noma kwa sababu ya mwanamke?
Yeah. Sikumbuki. Sidhani. Zamani sijawahi kupitia, hii ndo ni ya kwanza.
Si ndio?
Aha.
Watu wanasemaga pia wewe kama haujachangamka sana mitandaoni, na kwa situation ambazo nilikuwa naziona mimi, kuna wana pia wanadai ya kwamba inawezekana wewe ungetafutiwa namna sahihi ya kupushiwa, sio hizi stunt za sijui iko na Karini Simba, sijui iko na dem fulani na maneno fulani, kwa sababu pia wakiangalia kwa mlengo wa age na vitu kama hizo. Kwako wewe unahisi ni bora kutrend kwenye engo ipi?
Sasa ipo hivi, sisi wabongo tunapendaga kufanya tunavyofanyagaga. Sio mtu unavyobuni kipi. Yaani wewe Rich Msafi watu wanakupenda wanatafsiri kwa sababu ni huwa hivyo. Toka zamani wanafanyaga hivyo. Yaani ukija na style yako ongeaje labda yo babu vipi, watu wataona he huyu anapagaa nini? Angalia kwa wenzetu wafanyage hivyo, kwa utazidi kudumaa, unadumaa kiakili. Kweli mradi ukue kiakili lazima uje na njia yako wewe. Kwa hiyo unapokuja na njia au unapotaka yani kupresent kitu kipya kwa watu, kwanza kabisa kubali nitatukanwa. Leo hii utapresent, nilikuwa na present style ya mapenzi makubwa. Watu waitukana sana, lakini watu wachekeshaji wakawa wanatumia kama mfano kichekesho, wengine wakawa wanavaa nini. Kwa hiyo unapotaka kuzalisha kitu kipya kaa ukijua lazima utatukanwa, lakini sio utataka kutukana, kuna wengine watapenda. Kwa cha kufanya wewe kuangalia tu nini nikiboresha katika uzalishaji wangu, nini nikifanya katika uzalishaji. Kwa sababu hata ukienda kusoma comment, kama nina comment 200 sijui 100, sio kwamba eti watu watatukana. Kuna wengine watakomment sweet, wengine wamependezana naye, wengine muoe, wengine oh wow, unajua wengine watasema toka sijui atakuzeesha, wengine atakubemenda. Kwa lazima ujue hivyo vipo katika kupresent kitu kipya, kwa lazima ukubaliane navyo hivyo vyote. That is my new idea ambayo wasanii wengi ambao wametoa kipindi hiki hawakutumia. Na hii unafanya kuonesha kwamba nipo karibu na watu kiasi gani. Isionekane umejitenga, ikionekana bwana leo nipo karibu na Kalen Simba, sio tu Kalen Simba, nipo pia karibu na Official Nai, sio tu Official Nai, nipo pia karibu na Dori. Yaani hivyo uonekane kwamba upo karibu na watu. Sasa kuna mtu anakuwa elewi nini unalenga. Unajua, lakini unakwenda kutengeneza kesho na kesho kutwa unapokuwa unahitaji kitu chako cha hao watu, iwe rahisi wewe upatikanaji wako wa kitu kuliko kujifanya eti kwamba eti ati kwa sasa hivi ninge na style yangu ya kutumia parashuti tu angani. Sasa parashuti angani utafanya show angani? Tumia akili.
Tulipiga story bana hapa siku moja kwenye off air, tukasema kulikuwa kuna mjadala the way ambavyo watu wanamwangalia D Voice, namna ambavyo anaandika mashairi yake na portray hususan kwenye swala la mapenzi.
Yeah. Yeah.
Wanasema huyu jamaa mbona kama experience yake ni kubwa sana kwenye mahusiano, ashaumizwa mara kadhaa, mara nyingi ashapenda na inakuwaje? So miongoni mwa vitu ambavyo watu wanataka kuifahamu ni kwamba hiyo experience unaipata wapi zaidi, kwa sababu the way ambavyo unawasilisha ni as if 100% vinakukuta wewe ama vinakutokea kwenye mahusiano yako.
Among of the things watu ambao tulikuwa wajue ni kwamba kadri generation mpya inavyozidi kuja kuna maisha mapya yanabadilika. Zamani labda mtoto kama mimi nilikuwa nakaa kwa mama, sitakiwi atakuwa na mwanamke, lakini sasa hivi ninakaa mwenyewe na nina mwanamke. Kwa kifupi kuna vitu vingi naviona kwa sababu nipo kwenye hayo mahusiano. Unajua, kwa vingi ninavyoviiba either labda sio mimi au ninaokaa nao nawaona, labda nakaa na Tosi, sio nakaa na Momo, nakaa na Simba, nakaa na Robi, kwamba naona bwana watu kumbe wanapitiaga hivi, mtu akiachwa anakuwa katika hali. Kwa hiyo bwana, kumbe naweza nikaandika kitu fulani kupitia mtu akiwa katika hali. Si unajua, kwa hivyo kuna vitu vingi tunajifunza pia, experience tunazipata kwa sababu mimi ni msanii, kazi yangu kufikisha jumbe tofauti tofauti kwa watu.
Si ndio?
Either nikiona msiba nitasema bwana niliona mtu fulani alikufa hivi. Nikiona Tosi anapendwa kama sasa hivi nitasema meneja yangu Tosi sasa hivi bwana, sababu sasa hivi Tosi upo kwenye penzi zito.
Na nani?
Hapana, mimi sijui. Nimetaja tu mfano. Nimetaja tu
Bitos
Sasa
mfano.
atuambie.
nataka tuongee kitu kimoja hapa.
Yeah.
Wewe binafsi imekufundisha nini baada ya kuachia albamu yako ile? Kwa sababu nikiangalia moja ya ngoma ambazo zimeenda viral sana, 80% ya ngoma ambazo zimeenda viral sana ni ngoma ambazo umefanya kwa utofauti, sio singeli tena.
Yeah.
Yani imekufundisha kitu gani hiyo? Ni kwamba singeli kuna muda ina mipaka yake au inabidi uitenge kidogo, ndio maana this time baada ya kuachia albamu yako umeamua uje na ngoma ambayo sio maradhi tena ya singeli, ambayo ni Zoba.
Okay, sasa niseme tu kwamba Singeli kwa bahati nzuri toka zamani watu walinipitishaga kwamba dogo anajuaga Singeli, yani toka zamani yani anajua. Kwa hiyo nilifanya kitu cha tofauti ili mradi watu waone kwamba sio tu Singeli, na talent pia ya kuimba Bongo Flava na talent ya kuimba piano, sauti yangu inaweza ikachange ikaimbia chini. That is why watu wengi walipenda na wakafuatilia kwa sababu sikuwahi kunionekana katika hiyo muundo. Sasa nikaja kuona kwamba katika albamu yangu ya Swahili Kid nilifanya wimbo wa mapenzi, lakini Bongo Flava ya aina ya mapenzi peke yangu sikuwa nayo. Nilikuwa tuna nimezama sijui na Zuchu, chori chori ilikuwa ni mduara. Kwa hiyo nilikosa ile kawaida. Sasa niwape, naweza nikapiga nyimbo za slow Zoba, slow ambayo itakuwa ina ladha fulani ambayo watu wanaipendaga. Yeah, kwa Singeli sio kwamba ina nafasi. Singeli najua ndugu yangu, unajua ukilipiga tu ni kila wanakuwa mtamu kwenye show. Ha, njoo na singeli zako 100. Mimi nakuchapelea.
Tuongee kuhusu Umenifunza. Ni moja ya ngoma ambayo mara kadhaa hapo watu wanahitaja sana, ile umasikini mbaya na vitu kama hizo.
Yeah.
Uliandika mwenyewe mawazo ambayo uliyaportray mle ndani kwenye ile ngoma ni mawazo fulani ya kikubwa sana. Uliyatolea wapi? Ni yana ukweli kwenye maisha yako, lakini pia nataka nijue kwa wewe hapo ulishawahi kupitia story kama hizo, that's why ukaamua kuzileta kwenye maandishi.
Miongoni mwa vitu ambavyo nashukuru Mwenyezi Mungu, kwanza Umenifunza ilikuwa ni ngoma kali automatically, kila mtu anajua. Ni ngoma ambayo mimi mwenyewe nilikuwa hata kabla sijatambulisha album nayo tu ndani nikasema kwamba nitakuplay nyimbo zangu 9, ila hii ndio ya mwisho, lazima ufonye. Yaani lazima useme dogo mbaya, si unajua? Kwa ni ngoma ambayo nilikuwa naamini ni kweli, kwa sababu ilikuwa na mashairi makali, kuna utunzi mkali, kuna jumbe kali, afu kwa kipindi wimbo ule unatoka hakukuwa na nyimbo ya namna ile. Kwa hiyo ilikuwa imebeba nafasi kubwa sana, kwa sababu ndo ni nyimbo ambayo ilikuwa imeandikwa vitu vingi na nyimbo ambazo watu wanazipenda, ila hawakupata hiyo burudani kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa kama vile watu, wewe bwana umetukumbusha kitambo sana, ngoja tuishi nalo. Yes.
Si ndio?
Yo.
Wasanii wengi ambao walikuwa chini ya WCB wanalalamika kubaniwa nyimbo zao kutokana yaani nyimbo kutoka licha ya kuwa zipo tayari zimesharekodiwa. Kwa upande wako wewe pia inatokea vitu kama hizi?
Kwa bahati nzuri mimi sipo walipo wao. Mimi nipo sehemu nyingine tofauti na wote. Mimi sipo Ziki. Mimi nipo sehemu nyingine, kwa hiyo sijuagi hata wao. Ila tu nasikia tu wamebaniwa sijui nyimbo kutoa siku 21 sijui nini, mimi ila sifuatilii sana kwa sababu sipo upande huo. Mimi nipo upande mwingine.
Kwa kumbe kuna muda wasanii ambao mnakuwa wapo chini ya Ziki, kila kitu mnaweza kama mmeshakamilisha kila kitu WCB pale vimekamilika, lakini wao wanaanza kuwapangia tena ratiba zenu.
Wao sijui sasa mikataba yao, kwa sababu mimi ndio maana nikasema mimi nipo na madistributor wengine.
Si ndio?
Sijajua wao huko wamekubaliana nao vipi, kazi zao hata sijui kama wanawalipa, sijui kama inakuwaje mpaka wanapangiana tarehe. I don't know. Mimi nipo sehemu nyingine. Kwa hiyo but sio kitu kizuri kama kuna opportunity ya sisi wasanii wa Wasafi kutoa nyimbo. Uzuri wa wasanii wa Wasafi tuna nyimbo nyingi sana. Yaani mimi nikikwambia tuna nyimbo takriban 100 ambazo toka bado nimezichuja kwenye Swahili Kid, kuna nyimbo zimebaki na naendelea kurekodi hapa. Yeye nikitoka naenda kukutana na Tron naenda kurekodi nyimbo. Kwa hiyo tuna nyimbo nyingi kiasi cha kwamba tunahitaji nyimbo nyingi zitoke, tushakaa nazo sana ndani, nyimbo zitachacha, afu muziki inabadilika.
Si ndio?
Kwa anatakiwa ruhusu tu mawe yatoke. Sisi tuna mawe mzee, na wasanii wa Wasafi unajua kila anaachia ni dude.
Situation ambayo inaendelea mitandaoni ya Zuchu kuonekana kama anajibizana na Harmonize. At that time pia Konde Boy anaonekana pia kuna namna kama wanaleteana tafulani na Nasibu, bwana umenitoa nimechoka na vitu kaa hizo. Hazifanyi kwamba pale mkiwa mpo bwana Nasibu anawachukulia baridi kwamba da ana sika anatengeneza waje kunivuruga, D Voice mtulia kwanza. Mkikaa naye yeye anakuwa anasema vitu gani kuhusu nyinyi?
Unajua ubaya sasa hivi na Rich, watu wana stress sana. Sana. Na mimi tukaa tunaongea hapa unanifanyia interview, lakini akili yangu inawaza bwana, ile milioni 10 nitaipataje sasa hivi? Kobe ukiposti kichekesho chako sijui umechambana na nani yani, nitaangalia nitacheka. Hata Simba yenyewe zukaa chini eti kwa ukuzima alipofikia eti uzima wake, hela zake anazomiliki, vita alivyopigana, akae chini eti aanze kuona eti Harmonize anachambana na Zuchu. Mimi mwenyewe siwezi. Nitaangalia, nitapita na stress zangu kibao ambazo yani nahitajika nizisolve. Kwa hiyo sifuatilii sana hivyo vitu.
Oh yeah.
Yeah.
By the way bana, hongera na najaribu kufuatilia show zako ambazo unafanya performance tangu na uko mwenyewe kama D Voice unapambana mtaani na sasa hivi kwenye record label kubwa kama WCB.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho special unahisi kimeongezeka when it comes to performance, masuala ya kushiriki kwenye majukwaa makubwa kama ambavyo wanafanya wasanii wengine?
Mara kwanza nasainiwa Simba aliniambia hii taasisi ni kubwa na hii taasisi ina kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ni wewe sasa kuona hivyo vitu utavitumiaje. Mfano sisi majukwaa kama hayo tulikuwa tunasikia wasanii wengi walikuwa wanatamani kupanda labda pale Dar es Salaam pale jukwaa alilofanya posta juzi, lakini hawakupata opportunity.
Yeah.
Na hata mimi ningekuwa nipo nje labda nisingepata opportunity, lakini kwa kuwa nipo pale nimepata nafasi kwa urahisi ya kupata pale kuperform, imeongezeka. Audience the way inaitikia imeongezeka, nguvu ya mashabiki kukuheshimu kwamba bwana D Voice kaingia nayo imeongezeka. Kwa hiyo inakupa urahisi wa wewe hata ukipanda kwenye show unajua wewe bwana ni agharabu, labda ukute sasa kuna sehemu kwamba zile mashabiki walivyokuwa kama tushatumika sana, tumechoka, tunaomba tukalale. Lakini ukikuta una vibe la mara ya kwanza lile, Nimekaa kama unajua kabisa nina kijiji changu, yani kwamba hata watu wakiniona kuna mshtuko fulani tofauti na mara ya kwanza hiyo.
Yeah.
Si ndio?
Sawa.
Bora hata umekuja mwenyewe hapa kwa sababu umeona hiyo show anayoongelea ambayo ilipigwa viwanja vya Posta pale. Chidi Benz amelalamika sana na kusema kwamba kuna namna inabidi mjifunze baadhi ya wasanii ambao mliperform pale kwa sababu mmeshindwa kuleta hata watu 200 tu, licha ya kuwa kwenye digital platform hizi mna namba nyingi sana, ma Instagram mna namba nyingi sana, lakini mmeshindwa kuleta hata watu 200 tu pale. Amesema alivyokuwa pale around, sisi hatukuwepo, yeye ndo alikuwepo, alikuwa anaona, anasema watu 22, 21, yani watu ni wachache sana. Shida inakuwa ipo sehemu gani? Mnakuwa sehemu gani? Labda tuseme kwamba mnashindwa kuwa na nguvu za kuwaleta mashabiki zenu kwenye show zenu.
Okay, nice. Cha kwanza ni tuseme kwamba lazima ujue sisi tunavyoimba muziki point ni kuwafikishia watu wote. Na sisi kama wasanii tunagawana mashabiki ujue. Mashabiki wa Simba wengine ndio sasa hivi wangu, mashabiki wa Zuchu wengine wangu, sijui mashabiki wa Chino wengine wangu, sijui mashabiki wa Mac Voice wengine wangu. That is why kwamba tunakusanya. Haimaanishi katika audience ya watu labda 60,000 tukijaza wote watakuwa wananipenda mimi. Lakini mimi kuna kind ya watu wangu ambapo ukinipeleka mimi ninajaza. Au yeye anayemsemea labda ni Chino kama hajajaza, kuna sehemu Chino kaposti show zake na anajaza na yuko mwenyewe, mimi ni ya. Kwa ilivyo tu show, kuna sometimes inatokea kwamba kuna audience fulani imetokea kwamba hizi sio audience zako. Yaani mfano kama sasa hivi Jemelo ukamwage pale vioni. Kana kijiji chake cha wadada ndugu yangu. Ana madada wote wanajua kwamba lakini sasa au ni sasa hivi labda ukamchukua labda Diamond ukamwage kokote. Simba liko kokote, au mfano tuseme labda mfano sijui mchukue Chidi ukamwage zake labda pale sijui kuna show pale jukwani au ni kibao. Watu wamekaa kama Chidi tunamkubaliki. Si unajua? Kwa watu wamekategori tayari kwamba bwana mimi nikifanywa show fulani vya bendi nikikutana na watu najaza mimi mwenyewe. Si unajua? Kwa sio kwamba eti watu hawana nguvu, watu wanapiga namba, wanapopiga namba watu wanakufuatilia, lakini sasa una wafuatiliaji wako ambao wanakupenda. Sasa unaweza kukuta kwenye unalipwa kwenye show ambayo wafuatiliaji wako ni wachache. Natakiwa utumie energy. Mfano kama mimi show yangu ya Kendwa nimejaza sijui watu wangapi, sijui kwa nipo mwenyewe Chino naye sijui alikuwepo kwa mwenyewe, lakini nilijaza, lakini wafuatiliaji wangu wengi walikuwa labda ni wazungu na ni Watanzania. Kwa hiyo ukakuta wazungu ni wengi kuliko Watanzania. Kwa kiasi cha kwamba watakao kuja ni wafuatiliaji wako kwenye show yako wewe binafsi. Unaona pale wamejazana wengi ni wafuatiliaji wa Simba. Bwana Simba kesho ana perform. Kwa hiyo mfuatiliaji wake wewe tu umedandia. Kwa hiyo usijisikie vibaya kuona kwamba eti labda hujajaza au nini. Angalia kwa ukitoka nje ya pale kuna sehemu unaenda mwenyewe na unajaza na nini. That is nice. So kwamba kila sehemu watu watakuwa wanakukubali.
Inakupa picha gani pale ambapo unaona situations kama hizi, hususan anazungumzia bosi wako ambaye wewe uko chini ya record label yake? Kwa zile namba ambazo unakuwa nazo digital kwa sasa hivi ama the way ambavyo unaendelea kufanya muziki, ni tahadhari gani ambazo kama D Voice unaona ni muhimu zaidi kuzichukua kuepukana na vitu kama hivi mbeleni pia?
Respect. Watu wanapenda respect. Kokote tu watu wanapenda respect. Ukirespect muziki wako utakurespect. Ukirespect boss wako atakurespect. Watu wanapenda respect brother. Watu hawapendi dharau. Sio watu tu, kitu chochote hakipendi dharau. Yaani unavyoona sisi mic nikirespect hivi naongea kwa heshima itaniheshimisha.
Yeah.
Kianza kuongea shombo hii mic, sababu ndio inaongea watu wanasikika, itakuvunjia pia heshima. Kwa hiyo ni kurespect namba unazozipata. Mimi ni kwamba hizi namba unazozipata sio tu kwa kulala, ni kazi yangu, respect kazi. Endelea kupiga mawe, watu wanapenda. Watu D Voice wamenijua kupitia mawe, kwa lazima niendelee kukandamiza mawe. Namba nazipata kupitia mawe, lazima nikandamize mawe. Point is the respect, tuheshimiane.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kuna baadhi ya washikaji tukikaa tunapiga story wananiambia kwamba yule dogo D Voice yule ujue hajahaso kabisa yule. Yule dogo yule kapiga jiwe la kwanza, la pili, la tatu, yameondoka, yuko usafini pale sasa hivi. Hujaaso kabisa wewe kwenye game yako.
Sasa tukielewe pia hata jiwe la kwanza, pili, la tatu nazo sikuanza na hizo. Nilikuwa napiga nyingine nyuma. Kwa paka tu kutoka kuingia tu kurekodi hilo jiwe la kwanza wanasemea wao kwa rahisi. Maana nilihangaika anga tafuta studio, producer, paka hilo goma yenyewe la kwanza wanasemea limebutuka. Sio tu kirahisi. Ni nimetumia creativity ya akili. Unajua kuna kuhaso na kutumia nguvu. Inawezekana usitumie nguvu ukawa umehaso. Kwa sometimes ni kutumia tu akili. Eti huwezi kusema eti natembea Mkuranga paka Mbezi kwenda kuonana na Diamond wakati una hakika hauna hakika wa kuonana naye. Wewe umetumia nguvu. Wewe umetumia nguvu.
Na sio hasa.
Unatokaje kwenda kuonana na mtu ambaye haujakubaliana naye, hauna meeting naye, hauna namba yake? Lakini kuna ile sasa kutumia akili. Bwana mimi nataka nikutane na Simba, nitafanyaje? Simba nasikia na mdogo wake anaitwa Tosi. Nitahangaika kwanza kumtafuta huyo Tosi. Bwana Tosi nataka nikutane na Simba. Sasa hapo ndo nitaanza kuhangaika tena. Lakini huwezi kutoka tu Mkuranga eti automatically namtaka Simba direct kakaangu. Sisi wenyewe kabla tujampata Simba utaanza bwana utafitia pale getini kwake, utakutana labda na mlinzi, mlinzi atakwambia kutana sijui na mama Dangote, ndo unaenda kukutana na Simba.
Si ndio?
Asio kukutana naye tu Simba direct. Kwa hiyo kila mtu ana upambanaji wake. Leo tukimchukua sijui Mimi utaniweka nitakuhadisia magumu yangu, utaona bwana mwana anapitia magumu. Wewe leo utanihadisia tuonekana bwana Elichi aliaso sana. Atakuja hapa mwingine atakuhadisia tuonekana sisi wote hatujahaso. Kwa hiyo ni kila mtu tu kapitia hustling zake. That is I know that nimehustle.
Si ndio?
Yo.
Kopo letu jipya linaitwa Zoba. Sasa kabla hatujalisikiliza hili Zoba, last time mimi na wewe tumefanya interview kupitia E-News. Tulifanya, ilikuwa ni maeneo ya Sinza kama sijakosea, before hujaingia maandishi matatu pale WCB. Ulikuwa upo na baby mama wa Ibra wa Konde Gang. Ndio huyo huyo ambaye upo naye hadi sasa hivi anafanya wana wanapiga sana simu.
No, no. Muda sana bado tushaachana.
Mliachana tena?
Muda sana. Muda hata Simba yenyewe hajanisaini muda sana.
Shida ilikuwa nini sana?
Shida ilikuwa tusiwapenda nao tuna.
Na ulisema yule mtoto utamsomesha nini?
Hiyo sio issue. Mtoto kumsomesha aingiana na mapenzi, tuachana muda sana. Muda sana. Shadeti nikaachana tena. Yaani ni muda. Muda sana. Yeah. Na mtu wangu tu ambao baadhi yao wanamjua wengine hawamjui. Kwa hiyo ukitaka fuatilia utamjua. Wewe endelea tu kuwa karibu na page yangu utamjua.
Tuongelee kuhusu Zoba.
Yeah.
Nani ambaye amekufanya umekuwa Zoba?
Ndio huyo sasa mpenzi wangu ambaye anampigia simu. Yes.
Itambulishe basi tuisikie hapa sasa hivi kwa mara nyingine tena kupitia Planet Bongo.
Yo, yo. Yeah, that is my song. Inaitwa Zoba. Kuna pande moja ninasema wanalipenda sana wadada eti. Alafu darling, nikupe siri, ni kwako chali, moyo na mwili kama migari, wendo tahiri, sije ukaenda mbali, tani hadhiri oh, amina amina. Yeah.